Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Seif Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia jijini Dar es Salaam. Taasisi ya kulea yatima wa majumbani Taqwa Orphans Trust Tanzania yazindua zoezi la kukusanya na kupokea sadaka ya iftari kwa ajili ya watoto yatima wanaolelewa na taasisi hiyo, wakiwahimiza wadau kuungana ili kutoa faraja kwa watoto hao katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Upokeaji wa michango hiyo umezinduliwa kupitia kongamano la mwezi wa Ramadhani lililokwenda sambamba na harambee ya kuchangia futari, ikiwa ni moja ya programu inayoendeshwa na taasisi hiyo.
Hii programu ya Orphan Sponsoring Model ni kwamba popote pale ulipo unaweza ukachangia shilingi 55 kwa ajili ya mtoto mmoja ambaye anaishi majumbani. Na sisi kazi yetu TAQWA ni kuzikusanya zile pesa, tunakufanyia registration, tunakuweka pamoja na yule mtoto, anakuwa ni mtoto wako unamlea, lakini yuko nyumbani. Kwa hiyo anaishi nyumbani kwao, lakini wewe ndio unamhudumia. Na tumeweka kiwango hicho kwa sababu ni kiwango ambacho tumefikiria kwamba mfanyakazi wa kawaida anaweza kuchangia au mfanyabiashara wa kawaida anaweza kuchangia, na kama una ziada basi ukachangia zaidi ya yatima mmoja.
Tangu kuanza kwa programu hiyo mwaka 2012 kwa watoto 350 hadi sasa imepiga hatua kubwa kwa kufanikiwa kuwafikia watoto wengi zaidi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar.
Ambapo watoto 250 tulipeleka Pemba kipindi kile ambacho tulipata mtihani wa zile boti zilizama kule visiwani. Na baada ya hapo tuliporudi, baada ya kwenda kugawa, tukakuta watu wamechangisha tena. Walichochangiwa tukagawa sasa sisi kama familia 100 hapa Dar es Salaam. Baada ya kugawa mwaka uliofuata, wenzetu wakatufuata wale ambao walichangia wakasema jamani, hii tuifanye kama ni program. Mwaka 2024 tuligawa zaidi ya familia 2000 na target yetu ya mwaka huu ni kama 2025, 2250 au na 300, kadiri ambavyo riziki itapatikana.
Pia zile familia tunazisaidia kila mwezi, kila familia tunaipatia kwa chini kabisa kiasi cha shilingi 55,000. Kwa mbali ya kukusanya futari, pia tuchukue nafasi hii kuziomba familia ambazo zinaona zinayo nafasi, basi waweze kuchukua wale watoto yatima katika vituo, katika mabarabara waliopo na kuweza kukaa nao majumbani, na hii ni katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hafla hiyo imeongozwa na Sheikh Muharram Idris Mwaita ambaye hapa anatoa wito kwa Waislamu kuwatazama kwa jicho la kipekee watoto yatima hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tushikamane, tusaidiane, tuwe kitu kimoja, ule umoja wetu uonekane, umoja ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupigia mfano kwamba Waislamu walivyo katika kupendana kwao, kuoneana huruma kwao, ni kama vile mwili mmoja unapopata kidonda, unapopata tatizo lolote, kiungo kimoja, basi mwili mzima unakuwa na homa. Kuna homa ya mayatima ya kukosa futari. Hii homa ituhusu sote ndugu zangu katika imani, tuihisi hii homa ili na sisi tuweze kuwachangia hawa ndugu zetu waweze kufuturu kama tunavyofuturu sisi, wafunge kama tunavyofunga sisi.
Nako mkoani Iringa, katika kupunguza ukali wa maisha kwa wenye uhitaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, taasisi ya The Nurain Islamic kupitia kwa wahisani na wafadhili wa ndani imegawa vyakula aina mbalimbali kwa zaidi ya kaya 5,000 mkoani Iringa. Ramadhani Yahya anatupasha zaidi.
Katibu mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Shamsi Almi amesema amekuwa akitembelea vijiji mbalimbali na kuona hali ngumu wanaipitia Waislamu wa vijijini.
Ni kweli kabisa, sisi tumetembea vijijini, tumeona hali ngumu sana ya Waislamu ambao saa nyingine wanaishi kwa mlo mmoja kwa siku, tena ni sio mlo wa moto, ni kiporo. Lakini unavyowapelekea vyakula hivi ambavyo vinawatosheleza takriban katika mwezi mzima, sababu anapewa vyakula lakini vile vile anapewa bahasha ya zaka ambayo ndani katika bahasha kuna shilingi 50,000. Kwa kila anayepata boksi la chakula atapata vile vile na bahasha ya shilingi 50,000 ambayo itamsaidia katika mahitaji madogo madogo ambayo labda hakuyapata ndani ya lile boksi. Nitoe wito wangu kwa ndugu zetu Waislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia, hebu tuweke budget ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu waliopo vijijini.
Aidha, Sheikh Shamsi amebainisha baadhi ya vitu vinavyopatikana ndani ya maboksi hayo.
Ndani ya boksi moja ambalo ni la kaya moja la iftar kuna bidhaa zifuatazo. Kwanza kuna mafuta ambaye ni ya chakula lita 3, kuna maharage kilo 5, kuna sukari kilo 5 ziko, kuna sembe, unga wa sembe kilo 10 na kuna mchele ambao vile vile ni kilo 10. Kwa hizi ni bidhaa ambazo takriban zinafika kama kilo 30 ambazo kaya moja inapewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa upande wake, mudiri dawa wa Dhinurain Sheikh Abdulsalam Ahmed Ayubu amezungumzia athari chanya zinazopatikana kupitia zoezi hilo.
Allahu akbar, kuna athari ambayo ilikuwa nyingi sana, tena ilikuwa kubwa sana. Ile kugawa chakula ina athari na ni miongoni mwa dawa vile vile tunawalingania watu ambao walikuwa na zile nyoyo dhaifu kunako kuiendea funga, mashallah wanakuwa wepesi kwenda kufunga. Kwa saa moja walikuwa wana chakula, walikuwa ni wavivu, sawa. Na tunapoenda kugawa hiki chakula tunafanya ile mihadhara mara nyingi ya kuweza kuwahudhurisha Waislamu ili waelewe maana ya kufunga.
Wanufaika wa mpango huo wameeleza kufurahishwa na kuwashukuru wahisani waliowapa msaada.
Nashukuru sana kwa mipango mlioifanya kutuwezesha ambayo watu wengine hatuna uwezo wa kujisaidia. Nashukuru Mungu awasaidie sana kwa kweli.
Mimi nashukuru Mungu kwa wanayetuhudumia. Mwenyezi Mungu awazidishie.
Ya boksi na pesa shilingi 50,000. Kwa kipindi hiki nina imani baada ya siku 15 20 naona nitaenda kwa wepesi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Ramadhani Yahya wa Mahaasin TV.
Tukielekea mkoani Morogoro kwa habari ya tanzia, watu watatu wamefariki dunia kwa kuungua moto baada ya magari mawili ya mizigo, moja likiwa limebeba shehena ya mafuta yaliyotambuliwa kuwa ni dizeli likitokea Dar es Salaam, kugongana uso kwa uso na lori la mizigo lililokuwa likitokea mkoani Iringa wakati akipishana kwenye tuta la kupunguza mwendo kasi eneo la 88 manispaa ya Morogoro katika barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam. Akithibitisha kutokea tukio lililotokea majira saa 7 usiku wa kuamkia Jumanne hii, mkaguzi wa jeshi la zimamoto na uokozi Faraja Pazi amesema wamebaini uwepo wa vifo vya watu wawili katika lori hilo la mafuta ambao bado hawajatambulika jinsi na majina yao.
Mnamo saa 7:28 tulipata tukio, tukapewa wito kwamba 88 kuna gari zinaungua. Tukatoka kule tumefika hapa saa 7:38 tukakuta hiyo tenki ya mafuta ambayo imetokea Dar Na hii gari nyingine imetokea Iringa, zimegongana. Ile tenki ya mafuta tumekuta inawaka. Kwa haraka haraka tukaanza jitihada za kupambana na ule moto. Tukapambana na ule moto, ile tenki iliyobeba nyuma ilikuwa na mtoto, ilikuwa na mafuta aina ya petroli. Ile ya mbele ilikuwa na mafuta ya aina ya diesel. Kwa hiyo tumeuzima kidogo na kuangalia, tukagundua kwamba kwenye hii gari moja iliyotoka huku ina watu wawili mle ndani. Lakini ile gari nyingine mpaka sasa tunafanya jitihada bado hatujaona, lakini mle ndani inasemekana hapo watu wengine wapo.
Kwa upande wao, baadhi ya mashuhuda wa mkasa huo wameeleza walichokishuhudia hadi kupelekea kutokea ajali hiyo.
Ilikuwa ni tenki la mafuta ambalo lilitokea Dar es Salaam, alafu na gari moja ilitokea njia ya Iringa. Kwa hiyo hii gari ya njia ya Iringa ilikuwa kasi sana. Na hisi alikuwa anawahi kufika kuelekea Dar es Salaam. Sasa alipofika hapo karibu na sehemu ya ajali, akawa amepiga tuta. Sasa ile kutokana na ukubwa wa tuta, gari ikamshinda. Ilivyomshinda ikahama njia. Wakati ikihama njia ikakutana na gari nyingine ambayo ilitoka Dar es Salaam ikabeba mafuta, ikagongana uso kwa uso. Ikatokea mlipuko hapo hapo, moto ukaanza kuwaka. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa na namba za fire, nikawapigia fire, nikawapa taarifa.
Gari ziliongozana mbili zinatokea huko. Ilipofika eneo hili, yule wa mbele kabidi akabinya breki. Alipobinya breki, yule wa nyuma kaona hapa kupiga hapa nyuma haiwezekani. Kwa cha Mungu hapa na mimi nitanue. Kwa kipindi anatanua sasa, kakutana na lori ambayo inatokea kule. Ndio akaenda kugongana uso kwa uso. Na nyuma ile gari ambayo iligongana uso kwa uso, kuna bodaboda yule ambaye yule jamaa alivyotanua, kuna bodaboda alikuwa hapo nyuma. Yule bodaboda ikabidi akaenda akapiga nyuma ile gari ambayo alipiga uso kwa uso. Kwa hiyo kwa yule bodaboda akafia pale pale na pikipiki yake na iko hapo hapo nayo imewaka moto.
Miili ya marehemu hao bado hawajatambulika jinsia wala umri, imehifadhiwa katika hospitali rufaa ya mkoa wa Morogoro, huku jeshi la polisi mkoani humo likithibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Majira ya saa 11 katika kitengo cha dharura, Emergency Department, tulipokea miili ambayo ilisemekana kulikuwa na ajali ya magari mawili ambayo yamegongana, moja la mafuta ambayo limeungua moto, ambazo hatukuweza hata kutambua kama ni jinsia ya kike au ya kiume, ambazo mpaka sasa hivi zimehifadhiwa mochwari.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali imejipanga kuhakikisha vifaa vya kujifunzia vinapatikana kwa wanafunzi wote nchini ili kuboresha na kuimarisha mazingira ya kujifunza na kufundishia. Rajab Shaban Matuga anatuarifu zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo mkoani Dar es Salaam wakati akizindua sherehe za maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya elimu Tanzania TET, uzinduzi uliotanguliwa na matembezi ya hisani ya kilomita 5. Amesema lengo la serikali ni kuhakikisha kila mwanafunzi anapata fursa ya kusoma vitabu vya masomo yake kwa njia ya kidigitali hata bila mwalimu, ili kuimarisha upatikanaji wa elimu bora kwa wote.
Leo tuna kauli mbiu ya kitabu kimoja mwanafunzi mmoja, lakini kimsingi ni kila somo, kila mwanafunzi kitabu chake kimoja. Haya ndio malengo ambayo sisi tunataka tuyafikie. Nataka nitoe wito kwa taasisi ya elimu, shirikisheni makampuni ya uchapishaji na wadau wote kutoka sekta binafsi ili tupunguze gharama za uchapishaji. Haya ni maeneo ambayo tunaweza tukaweza kupunguza, alafu kwa uwezo wa fedha tulionao tukamudu kuweza kuchapisha vitabu vingi. Lakini la pili, tafuta mikopo nafuu kwa shule na vyuo ili kuwawezesha kununua vitabu na vifaa vya kujifunzia. Tunataka sasa kila shule ipate vitabu kutoka hapa. Tuna benki ya kutosha ya vitabu ambavyo tumezianzisha hapa. Lakini tuanzishe na kuhamasisha matumizi ya vitabu kidigitali. Tunao mpango ndani ya TAMISEMI wa kila sekondari na msingi kuanzisha maabara ya kompyuta ili tuweze kujaza vitabu. Mpango huu sasa uwe ni maelekezo maalum kutoka wizara, lakini TET isimamie.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema mbali na TET kutumia matembezi ya hisani kuchangisha fedha za kuchapisha vitabu, ni vyema kwa uongozi wa taasisi hiyo ukaongeza wigo wa kuimarisha upatikanaji wa vitabu kwa kushirikiana na kampuni za uchapishaji na wadau wa sekta binafsi ili kupunguza gharama za uchapishaji.
Tukio hili linafanya kazi nyingine kubwa sana ya kuhamasisha umma na wadau mbalimbali kuchangia sekta ya elimu, hususani katika kuhakikisha kwamba vifaa vya kujifunzia na kufundishia vinapatikana kote, na ambavyo pia ameeleza mkurugenzi mkuu pamoja na wasemaji wengine kwamba leo ni siku muhimu kwetu. Leo tuna matembezi haya ambayo yanachangisha fedha kwa ajili ya kupata fedha za kuchapa na kusambaza vitabu.
Vya kiada kufikia uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Lakini pia fedha hizi zitakapopatikana zitakwenda kutumika kununua kompyuta maalum ambazo zitapatikana, zitakuwa zinaingizwa vitabu vilivyo katika nakala laini pamoja na maudhui mbalimbali ya kidigitali ikiwemo video za masomo kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wetu wa sekondari kidato cha 5 na cha 6 katika mikoa 10 ya Tanzania bara na Zanzibar kwa pamoja.
Awali mkurugenzi wa TET Dr. Aneth Komba amesema maadhimisho ya miaka 50 ya TET pamoja na kampeni ya kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja yanatarajiwa kuhitimishwa mwezi wa 6 mwaka huu, yakilenga kukusanya shilingi bilioni 297 kwa ajili ya kufikia azma ya kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja na ununuzi wa kompyuta za kuhifadhia vitabu.
Na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ametoa muda wa mwezi mmoja kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote 9 za mkoa huo kumpa taarifa ni kwa nini wameshindwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 18 ambazo zimetolewa na serikali ili kutekeleza ujenzi wa miradi ya maendeleo. Saadi Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika kikao cha ushauri wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amesema ifikapo mwisho wa wiki ya mwezi wa 4 anahitaji taarifa inayoeleza kinagaubaga matumizi ya fedha na hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa miradi.
Mawasilisho hayo yafanyike kwangu wiki ya mwisho ya mwezi wa 4. Tuone kila shilingi na kila hatua inayochukuliwa. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mjipange na timu zenu. Rasi atatoa tarehe ya kila wilaya kuleta wasilisho hilo. Katika kikao hicho kwenye timu ya mkoa nitashirikisha pia kamati ya usalama ya mkoa.
Aidha, Kanali Mtambi amesema iwapo taarifa hizo hazitofika kwa wakati, wahusika watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Lakini jambo moja ambalo hatutalikubali kama katika mkoa wa Mara ni fedha kuletwa kwa ajili ya miradi alafu watumishi tupo tunatakiwa kutekeleza wajibu wetu, hatutekelezi. Fedha hizo zinabaki pale, wananchi wanahitajio. Serikali imeleta fedha bilioni 18 zipo, mahitajio yapo, watu hatufanyi kazi hilo, hatutaelewa hata kidogo.
Awali mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara alimuomba mkuu huyo wa mkoa kuangalia upya ni kwa nini fedha zimekaa katika akaunti za halmashauri ili hali wananchi bado wana uhitaji mkubwa wa huduma.
Hoja ya tano imedadavua baadhi ya halmashauri na imeonyesha fedha ambazo zipo katika halmashauri. Jumla yake ni bilioni 18 milioni 824. Hizi fedha zipo katika halmashauri zetu, na halmashauri ya Tarime vijijini mpaka Disemba, mpaka Februari mwaka huu ina shilingi bilioni 5 milioni 388 hazijatumika. Lakini juzi ulifanya ziara ukakuta watoto wanakaa chini, nataka nikuhakikishie, kio umefanya ziara tena ukakuta kuna akina mama wakaenda kupima kliniki wanakaa chini, lakini zahanati hiyo ina hela miaka 3 mpaka 4. Nenda Turugezi zahanati, nenda kaangaliani kwenye kijiji chao, kuna fedha zaidi ya milioni 5 katika zahanati, wanapiga mataimu nest, lakini akina mama wakati wa kupima kliniki wanakaa chini.
Naam, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara ndo kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Na sisi tukithirishe, ndugu zangu, kila mara, kila baada ya swala kuleta dhikri hii muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha kipenzi wake Bi Aisha radhiallahu anha.
Allahumma innaka afuwun, ewe Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, karimun, mkarimu, tuhibbul afu, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe madhambi yangu. Kama ambavyo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kusamehe, wewe vile vile msamehe aliyekukosea. Dua yako hii itakuwa haina maana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamsifu Mwenyezi Mungu kwamba ni msamehevu na ni mkarimu, na umemkosea mamilioni ya mara, lakini unashindwa kumsamehe ndugu yako ambaye amekukosea mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita mpaka mara 10. Nasema simsamehi. Itakuwa haina maana kuiomba hii dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe utakuwa mwenyewe huko tayari kumsamehe ndugu yako.
Fafirru ila Allahi bitauba, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia watubu ila Allahi jamia, tubieni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, la'allakum tuflihun. Kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda mtafaulu. Kutubia huko ndo kufaulu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amefungua milango ya tauba, amewaachia nafasi wale wenye kumwasi waweze kutubia na waweze kutaka msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema ewe Muhammad, waambie enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamefanya maasi mpaka wamepindukia wakajikatikia tamaa kwenye nafsi zao, waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, tubieni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote.
Ndugu zanguni katika imani, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna ibada ambazo zimewekwa maalum ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ibada hizi zote tumkusudie Allah tabaraka wa taala. Ewe mwenye kufuturisha, mkusudie Allah tabaraka wa taala. Ewe mwenye kusalisha watu tarawehe, mkusudie Allah tabaraka wa taala. Usikusudie ujira tafiha wa duniani. Mtu anakataa kusalisha tarawehe, hafidh hataki kusalisha tarawehe kwa sababu hawajampa dirham na dinar. Ewe mwenye kufuturisha, mkusudie Allah tabaraka wa taala. Alqaimuna ala almasajid, mnaosimamia misikiti, mkusudieni Allah tabaraka wa taala. Msisimamie misikiti kwa kuangalia watu. Tunataka watu waje wengi misikitini kwetu, tuwaridhishe watu, tumlete msomaji fulani watu wawe wengi, tumlete mtu fulani atoe darsa tupate watu wengi. Hasha wakalla, utafanya kazi hii bure, habaan manthura, hutopata chochote kwa Allah tabaraka wa taala. Mkusudieni Allah tabaraka wa taala, lolote mnalolifanya mkusudieni Allah tabaraka wa taala.
Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Hata wale wazee aka cha uvivu wasiojua kuswali sunna kablia wala baadia, leo wako tayari kuswali swala ya tarawih rakaa 8 na witri 3 au rakaa 20 na witri 3. Njoo sasa kwa wazee wa mazagazaga kusaza, wazee wa misosi. Ramadhan imekuja na mabadiliko na imetubadilisha. Nje ya Ramadhan tulikuwa tukila misosi mara 3 na wengine zaidi ya mara 3, lakini ndani ya Ramadhan sasa hivi tuna misosi miwili tu, futari na daku peke yake. Naam, Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Hata wale wasiofuata dini, hata wale usiowadhania, na wao wamekaa katika mstari.
Mtume alivyokuja kwetu ametuletea ibada, ametuletea tauhidi, ametuletea kila aina ya kheri tunayotakiwa tuifanye na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume katuletea. Halafu angalia anavyosema yeye ni kitu gani kilichomleta. Anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili kuja kukamilisha tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufanya Uislamu wote aliyokuja nao ni tabia njema. Mtume anatupa ishara ya namna gani tabia njema Ilivyokuwa na nafasi kubwa katika uchamungu wa mtu. Uchamungu wa mtu haukamiliki kama hana tabia njema. Utekeleze ibada ya swala, lakini una tabia njema. Tekeleza ibada ya zaka, una tabia njema. Tekeleza ibada ya saum, una tabia njema. Tekeleza ibada ya hija, una tabia njema. Tabia njema ikikosekana katika maisha yako, wewe umefeli. Hadithi ya Muflis ni ushahidi wa wazi kwamba tabia njema zitamfanya mtu afaulu, na mtu akiwa na tabia mbaya, tabia mbaya hizo zitamfanya afeli hata kama anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Muislamu watakiwa uitumie fursa hii. Fursa hii ni kubwa sana. Neema ya Qur'ani na neema ya saumu Ramadhani ni neema ambazo Allah anaziangalia kwa jicho la huruma. Ikiwa ni ndani ya Ramadhani zimekutana neema mbili za Allah, kuisoma Qur'ani na saumu ya Ramadhani. Imamu Nawawi katika sharhi ya Muslim katika kuielezea hadithi hii anasema anapata malipo mara mbili yule ambaye anasumbuka kwenye kuisoma Qur'ani. Malipo ya kwanza liqiraatihi alquran, kwa sababu ya kule kuisoma kwake Qur'an anapewa malipo, na malipo ya pili ni ule usumbufu ambao hawezi akihifadhi, akisema asome zimetoka, mara akiziweka hivi kazisahau. Ile pia usumbufu ule Allah tabaraka wa taala anamlipa mtu kupitia usomaji wa Qur'an. Sasa hayo ni katika siku zote. Je, kama ulifanya hilo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo Qur'ani imekutana na pacha wake ambayo ni somo Ramadhani, ni wazi kwamba Muislamu itaondoka Ramadhani hali ya kuwa wewe ni tajiri wa thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Miongoni mwa athari njema zinazopatikana katika funga yetu. Funga ndugu zangu, kwetu sisi ni madrasa, kwetu sisi ni chuo. Funga ndugu zangu ni shule ambayo inawafundisha waja kujiepusha na kibri baina yao, kujiweka mbali na kibri na jeuri na kujiona baina yao. Funga imewaweka waja wa Allah tabaraka wa taala waliomwamini yeye wote katika daraja moja. Hakuna fidia ya tajiri kwa utajiri alionao aweza toa ili asifunge, hakuna. Hakuna fidia ya kiongozi kwa nafasi alionayo, iko fidia anaweza toa ikawa sababu ya yeye salimika na funga, hakuna. Funga inanifundisha mimi, inakufundisha wewe, bali funga ni shule nzuri sana kwetu sisi inayotufundisha adabu na heshima baina yetu, kwamba sisi sote mbele yake Allah tabaraka wa taala ni waja wenye daraja moja tu.
Naam, hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilal Seif Yamin.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema visa vya maambukizi ya Ebola nchini Uganda vimeongezeka kutoka watu 10 hadi 12, huku ukitajwa uwezekano kwamba watu wawili waliokufa mwanzoni mwa mwezi uliopita walikuwa na ugonjwa huo.
Uganda ilitangaza mnamo mwezi Januari mlipuko wa virusi vya Ebola aina ya kutoka Sudani ambavyo vinaambukiza kwa kasi na kusababisha homa kali inayosababisha kifo. Muhanga wa hivi karibuni kabisa wa mlipuko huo alitangazwa na WHO siku ya Jumamosi alikuwa ni mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4 aliyefariki wiki iliyopita katika hospitali ya rufaa ya kitaifa ya Mulago.
Kwingineko, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema watu 80,000 wamekimbilia nchi jirani kufuatia mzozo wa mashariki mwa Kongo. Takribani watu 61,000 kati ya hao wamekimbilia Burundi kuomba hifadhi, nchi ambayo imepokea idadi kubwa ya wakimbizi kufuatia mapigano kati ya vikosi vya serikali ya Kongo na kundi la waasi wa M23. Uungwaji mkono wa Rwanda kwa kundi hilo umeiwezesha M23 katika miezi ya hivi karibuni kuchukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashariki mwa DRC ya utajiri wa madini na kupelekea maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kusababisha kile ambacho UNHCR imekitaja kuwa moja ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu duniani. Ujerumani imesema itasitisha msaada mpya kwa Rwanda kutokana na mashambulizi ya kundi la M23 mashariki mwa nchi hiyo, ambapo kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa waasi hawa wanasaidiwa na wanajeshi wa Rwanda. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah pata majali wake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilal Seif Riami nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Ramadhani mubarak. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na